Msimamo wangu no reform no election ni kwamba sote tunajua na nitashangaa mtu anayeweza kusema Mwita anapinga no reform. Mimi nimegombea ubunge Musoma mjini mwaka 2020 na kuwa kwangu katibu wa sekretariat ya kamati kuu, mkuu wa mafunzo, mkuu wa tathmini na ufuatiliaji hakuwezi kuondoa ugombea wangu wa ubunge mwaka 2020 jimbo la Musoma mjini. Niligombea na mimi nilishinda ubunge Musoma mjini, ila nilinyang'anywa ubunge wangu na jeshi la wananchi. Na nilisema siku ile ya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10 2020 kwamba jeshi linaingiza matokeo kwenye vituo vya uchaguzi, jeshi linapiga wananchi, jeshi linapora uchaguzi. Jeshi la wananchi, sio tume, sio jeshi la wananchi. Kwa hiyo mimi kutaka reform ni kitu paramount, lakini ukiniambia no election, swali ambalo tumeliuliza kwa wale ambao mmeweza kusoma hizo zinazoitwa screenshot, maswali yangu yalikuwa ni haya: tunazuiaje uchaguzi? Kama mtu anaweza akanijibu kwamba tunazuiaje uchaguzi usifanyike. Sote tumeona CCM inajiandaa na uchaguzi, mpaka imeshateua na mgombea urais, imeteua mgombea mwenza, inaendelea kuandaa ilani, inaendelea kuandaa wagombea wa ubunge, inaendelea kuandaa wagombea wa udiwani, inaendelea na michakato yote ya kiuchaguzi. Tume ya uchaguzi inaendelea na michakato ya kiuchaguzi. Imeshamaliza kuandikisha wapiga kura nchi nzima, imeandikisha wapiga kura Dar es Salaam. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kuzuia uchaguzi, tulipaswa kuzuia kitu cha kwanza ni kuandikishwa wapiga kura. Tulitakiwa tu test water kwa kuzuia uandikishaji wa wapiga kura Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu haukuwa sawasawa na sheria inavyotaka. Sheria inataka wapiga kura waandikishwe angalau mara mbili kwa miaka 5. Serikali haijaandikisha, tume haijaandikisha wapiga kura angalau mara mbili kwa miaka 5. Sasa unashindwa kuzuia kitu cha kuandikisha tu wapiga kura kwa sababu ni kinyume cha sheria. Alafu unasema no election. How? How no election mzee? Tueleze unazuiaje uchaguzi? Hakuna anayesema tunazuiaje uchaguzi, tunaambiwa tu no reform no election. Sisi kwenye hilo kundi la G55 tulichokuwa tunasema no reform is paramount. Hakuna mtu anayekataa kuhusu no reform. Hakuna mtu anayesema no reform haitakiwi. Sisi tumesema tuna sababu milioni za kutaka no reform kwenye nchi, kutaka reforms kwenye nchi hii. Kwa hiyo hoja ya no reform ni hoja paramount. Mtu yeyote mwenye akili timamu atasema hakuna reforms zilizofanyika kwenye mifumo ya kiuchaguzi ya nchi hii. Kwa hiyo no reform, basically no reform kwenye hii nchi. Kwa hiyo lazima tutafute reforms. Lazima tutafute reforms. Na tunatafutaje reforms? Tunatafuta reforms kwa kuengage jamii, kuengage watu, kuengage wadau, kuengage. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wanachama wa Chadema, mimi ni mbaya sana na natakiwa niondolewe kwenye chama. Sasa kiongozi wa dini mnayemwengage Chadema ni Mwamakula. Ana kanisa wapi? Nani anajua kanisa la Mwamakula ni lipi? Kiongozi wa dini mnayemwengage Chadema ni Mwana Mapinduzi. Seriously. Mwana Mapinduzi ambaye ni msaidizi wa Gwajima, Gwajima mbunge wa Kawe. Ndio kiongozi wa dini mnayemwengage, mnasema no reform no election. Seriously. Yaani kwamba huo ndio serious tulionao, tunasema no reform no election. Alafu kiongozi wa dini tunayemwengage Mwana Mapinduzi. Sisi tumekaa mahali fulani, baadhi ya watu wakamuuliza mwenyekiti wa chama, hivi mwenyekiti, tunaongozana na Mwamakula, ana bloku gani anayeweza kushawishi? Kama kweli unazungumza no reform, Wakatoliki wanasemaje? Wakatoliki wameandika waraka wa Kwaresima, wanawaambia waumini wao, nendeni mkajiandikisha kupiga kura. Waraka wa Kwaresima unawataka Wakatoliki wakapige kura. Umemwengage nani? CCT wanasemaje? BAKWATA wanasemaje? Shura ya Maimamu wanasemaje? Hawa ndio viongozi wa dini wanaozungumza. Mwamakula, hey, Mwana Mapinduzi. Come on guys, get yourselves, be serious about that. Kwa hiyo sisi tunasema hakuna mtu anayekataa no reform. Kampeni ya no reform is a serious thing. Kila mtu lazima aifikirie kuifanya na kuisukuma ikamilike. Lakini unapokuja kusema no election, what do you mean? Unless kama no election ni Chadema kutokushiriki uchaguzi. Ukisema no election ni Chadema kutokushiriki uchaguzi, then we can talk about that.
Lakini ukisema no reform no election, kwamba hakutakuwa na uchaguzi nchi, are you guys serious about this? Okay, swali namba 2 linakuja tunalouliza ambalo tunataka majibu tu. Sisi kwenye kundi lile tulikuwa tunauliza majibu tu. Okay, unaposema no reform no election, kama ukishindwa kuzuia uchaguzi Oktoba 2025 na wakaendelea CCM na serikali yake, fate ya Chadema ni nini? Fate ya Chadema ni nini miaka 5 ijayo? Chadema itakuwa wapi miaka 5 ijayo? Mimi kwenye hili niseme hivi, tumemaliza uchaguzi 2020, yakatokea yaliyotokea. Chadema tukakaa kwenye kamati kuu tukasema hatukubaliani na hatukubali matokeo wala mazao yatokanayo na uchafuzi. Kwa hiyo tukakataa wabunge wa viti maalum, tukakataa madiwani wa viti maalum, tukakataa ruzuku. Bro, uliza hicho chama kilikuwa wapi kati ya 2020 mpaka 2023? Uliza hicho chama kilikuwa wapi? Kuna watu wanakuja leo wanasema tunaweza tukasurvive tu, tunaweza tukasurvive tu, hawakuwepo. Kuna watu walimaliza uchaguzi 2020 wakakimbia mzee. Na nyinyi mnajua walikimbia wakatuacha hapa Tanzania, sisi tukapambana na Magufuli hadi akafa. Hao watu ambao wanasema sisi leo ni wasaliti kwa sababu tumesema hiki mnachokisema doesn't make sense. Unaposema no election, maana yake unataka kuzuia uchaguzi. Ukishindwa kuzuia uchaguzi, maana yake huingii kwenye uchaguzi. Kama huingii kwenye uchaguzi, hutapata wabunge, hutapata madiwani, hutapata ruzuku. Leo wamekaa, leo sasa hivi wanaendelea na kikao kinaitwa kikao cha watiania ambacho mimi nilitakiwa niwe mjumbe pale kwenye jengo la kisasa. Hilo jengo halijanunuliwa kwa hela ya mtu yeyote. Hilo jengo limenunuliwa baada ya Chadema kuwa imezira ruzuku, baada ya mazungumzo ya maridhiano tukakubaliana kwamba sasa tuchukue ruzuku. Tulipochukua ruzuku ya 2.8 billion, tukachukua 1.6 billion tukanunua jengo la makao makuu ya sasa. Lile jengo ni mazao ya uchaguzi wa mwaka 2020. Unapokataa uchaguzi, tuambie the alternative ya mapato ya chama. Wewe unakuja na matangazo ya harusi unasema tone tone. Wanataka watu wetu waende kwenye matangazo ya harusi yale wachangie tone tone. Mzee. Alafu unapataje hela ya kuendesha? Unataka kuendesha chama kwa tone tone? Ulipe mishahara, ulipe mapango ya nyumba, ulipe sijui ununue bendera, uweke mafuta kwenye magari, ununue magari kwa tone tone. Haiwezekani. Na ndio maana miaka yote na tumekaa kwenye vikao tunauliza, tupeni mfano wa nchi yoyote duniani ambayo chama kiliwahi kuzuia uchaguzi. Nchi moja tu duniani kwamba chama kilikataa hakuna reforms kwenye nchi, tuzuie uchaguzi. Naenda Kenya hawakuwahi kuzuia uchaguzi, Zambia hawajawahi kuzuia uchaguzi, Ghana hawajawahi kuzuia uchaguzi, South Africa hawajawahi kuzuia uchaguzi. Hakuna nchi ambayo chama kimoja cha siasa kiliwahi kuzuia uchaguzi. Ila watu wanaenda kwenye uchaguzi, wanapambana kwenye uchaguzi, wanadili na wanaohusika na uchaguzi, wanaotangazwa wanatangazwa, wasiotangazwa watangazwa. Kama ni machafuko yatatokea kwenye uchaguzi, sio kukimbia uchaguzi. Sio kukimbia uchaguzi. Okay, tunauliza swali, fate yetu ya kuwa Chadema nini? Katiba ya Chadema. Wanasema sisi tunavunja katiba. Lakini mimi wacha niulize Watanzania na wanachama wa Chadema. Katiba ya Chadema ibara ya 4, madhumuni ya chama. Madhumuni ya chama ni madhumuni ya kisiasa 4.1. 4.11 inasomeka hivi: kuhakikisha kuwa chama chetu kinashinda uchaguzi wa kiserikali na kushika dola kwa njia ya kidemokrasia ili kuleta maendeleo endelevu kwa taifa. Nimejaribu kuisoma hii katiba leo usiku mzima wakati najiandaa kuja kwenye hii press. Natafuta wapi ambapo kuna sehemu ambayo inasema Chadema itazuia uchaguzi kwenye hii katiba, ili nione mimi nijue nimevunja katiba gani kwa kusema kwamba no reform okay, no election hapana. Sijaiona kwenye katiba hii ya Chadema. Nimesoma yote leo. Natafuta wapi ambapo kusema no reform okay, no election hapana ni kuvunja katiba. Nimetafuta, nimesoma kote, sijaona. Lakini mimi naona kwamba ni muhimu twende kwenye uchaguzi, Tushinde uchaguzi mwaka iko hivi, waheshimiwa wa Tanzania, wananchi na wapenzi wa Chadema. Mwaka 2010 Chadema ilishinda majimbo 24. Majimbo 24. Ikapata wabunge wa viti maalumu 25. Ikapata halmashauri 6. Chadema ilikuwa na madiwani 572 mwaka 2010, way back mwaka 2010, miaka 15 iliyopita. Kulikuwa na tume gani huru? Ipi iliyokuwepo huru? Tulishiriki uchaguzi, uchaguzi uliibiwa, kura ziliibiwa, bado tulishinda. Musoma mjini tulishinda, tulishinda Ukerewe, tulishinda Nyamagana, tulishinda Ilemela, tulishinda Arusha mjini, tulishinda maeneo mengi, tulishinda uchaguzi. Sasa unapozungumza kama unataka kuzuia uchaguzi, lazima useme unazuiaje uchaguzi. Kama huwezi kuzuia uchaguzi, ni bora energy ya kuzuia uchaguzi uielekeze kwenye kushinda uchaguzi. Makamu wetu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche akushinda kwa sababu kulikuwa na tume huru mwaka 2015. Amekuwa akieleza alivyoshinda uchaguzi mpaka anatangazwa. Mheshimiwa John Heche alipata hati mbili za ubunge. It is an unrecorded phenomenon kwamba mtu anapewa hati mbili za ubunge. Lakini kwa nini alipewa hati mbili za ubunge? Alishinikiza kutangazwa kushinda kabla kata mbili za jimbo lake hazijajumlisha matokeo. Baadaye alipokuja kumaliza kujumlisha matokeo wakakuta bado ameshinda, wakamtangaza kuwa mshindi. Sasa ndugu zangu, unaposema kwamba una energy ya kuzuia uchaguzi, lakini hiyo energy bado huwezi kuifanya ikawa vivid. Lazima tuzungumze haya mambo tuyaweke sawa. Sasa inakuja hoja, kina Mwita na wenzao wamefanya uhalifu mkubwa sana, wamekisaliti chama. Kina Mwita wamepinga maamuzi ya chama. Kina Mwita, unajiuliza swali, Chadema kwa mujibu wa hii katiba, ukisoma hii katiba ibara ya 5, ibara ya 5 kama sikosei, ibara ya 6 actually, ibara ya 6 actually inasema habari ya Chadema Digital, vikao vya kimtandao na kufanya mambo kidigitali. Ni katiba ya Chadema. Sasa sisi tukaamua tuseme sisi ambao tuna fikira ya aina moja, tunaofikiri kwamba no reform ni sahihi, tutafute reforms kwa njia mbalimbali, tuengage makundi mbalimbali kwenye jamii, tusukume, tushinikize kuwepo kwa reforms. Hiyo ni sawa. Ila hii no election haijakaa sawa sawa. Hebu tuzungumze, kwa sababu kuna kikao tarehe 3, tunakwenda kwenye kikao, ndani ya hicho kikao tukahoji haya mambo, tujibiwe na uongozi wetu, ili na sisi tuambie fikra zetu kwamba tunafikiri kwamba no election haiwezekani. Kwa sababu hata nyinyi viongozi unaona mmezungumza hapa, hakuna no election, haiwezekani. Tukazungumza kwenye kundi la WhatsApp, mtu mmoja ambaye anataka kuonekana mwema aka screenshot zile screenshot akapeleka kwa viongozi. Sisi ndio tumepinga msimamo wa chama hadharani. Hiyo ndio kupinga msimamo wa chama hadharani. Maana wanasema sisi tumefanya usaliti, kwamba tukikaa kujiandaa kwenda kwenye kikao, tunaandaa hoja zetu vizuri kwenda kwenye kikao, ni kupanga kuhujumu chama. Maana jana kuna mtu ametweet anasema kosa la usaliti liko wazi. Hivi hii katiba watu wana bahati nzuri mimi nimeshiriki kuandika hii katiba tangu mwaka 2014. Kwa hiyo tunaichezea sana hii katiba kwa maana ya kuiandika, sio kuichezea kuiharibu, kuiandika. Kwenye kanuni za maadili, usaliti katika chama litakuwa ndio kosa la la. Makosa yafuatayo ni usaliti, kupanga njama za kuhujumu chama. Hivi tukikaa sisi tukasema kuna kikao kesho kutwa, tunakwenda kukutana na uongozi wa chama, tuandae hoja zetu, haya mambo yanayoendelea sisi hatukubaliani nayo, hoja zetu ni hizi na tuziandike vizuri. Tukikosa fursa ya kuchangia ndani ya kikao, tutakabidhi waraka wetu huu na majina yetu sisi tuliojisajili hapa. Hiyo ni kupanga kuhujumu chama. Hiyo ni kupanga kuhujumu chama. Na watu wamekaa wanasema hawa watu wafukuzwe kwa usaliti. Okay, wanasema kutoa siri za chama kwa washindani wetu wa kisiasa. Hivi sisi ndio tulitoa au wale walio screenshot ndio walitoa? Yaani nani aliyetoa siri? Tatu, kupinga misimamo ya chama hadharani na nje ya vikao. Hivi sisi mimi ndio kwa mara ya kwanza nazungumza ni baada ya kwamba sasa sina nafasi tena kwenye kikao. Si nimefukuzwa? Mimi nimefukuzwa, kwa hiyo sina nafasi kwenye kikao.
Na kwamba siwezi tena kutoa maoni yangu kwenye kikao, lazima niseme, na sisemi kwamba napinga. Mimi naunga mkono no reforms, siungi mkono no election, kwa sababu haitekelezeki. Hawajatuambia inatekelezekaje. Tumeandika petition yetu yenye kurasa 5 na tumemwasilishia katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kwamba bana, mawazo yetu sisi watu 55 wa majimbo tofauti tofauti, mawazo yetu ni haya. Kama hatutapata fursa ya kuzungumza kwenye kikao, tunaomba haya mawazo yawekwe sawa, mtujibu mahoja zetu hizi. Kwenye petition ile ukisoma kuna mambo zaidi ya 6 tumeomba tupate ufafanuzi kwamba tunakwendaje mbele kama chama cha siasa ambacho kinakengeuka chenyewe. Kuna hoja inasemwa vikao vilipitisha. Niwakumbushe tu wale ambao wanasahau, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanasahau. Wamekuwa wakisema Mbowe ndiye aliongoza kikao. Sasa Mbowe aliongoza kikao ambacho makamu mwenyekiti alikuwa nani? Na wajumbe wa kamati kuu walikuwa wakina nani? Na maamuzi yanakuwa ya Mbowe au maamuzi yanakuwa ya kikao? Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapokuwa una vikao na kwenye vikao kuna kusigana, ila kwa numbers tu mkapishana tu watu 20 wakasema ndio, 18 wakasema hapana, wale 18 watabaki na dissenting opinion. Na hizo dissenting opinion huwa zinakuwepo tu, na nitawapa mifano ya viongozi wetu wenyewe wamekuwa na dissenting opinion against maamuzi ya chama. Tulikaa kwenye kikao cha kamati kuu mwaka 2022, tukapokea taarifa ya mwenyekiti wa chama wakati ule kuhusu mazungumzo yake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kamati kuu ikapokea, tukapeleka mapendekezo kwenye baraza kuu lililokaa tarehe 11 Mei 2022. Baraza kuu likaazimia kwamba chama kiingie kwenye mazungumzo ya maridhiano kati ya Chadema, CCM na serikali. Lilikuwa azimio la baraza kuu. Lakini hili azimio la baraza kuu baada ya mwaka mmoja lilianza kupingwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni mwenyekiti wa chama sasa hivi. Hakuna mwanachama mmoja aliyesema makamu mwenyekiti wa chama anakosea kupinga maazimio ya kikao. Hakuna mtu hata mmoja aliyesema makamu mwenyekiti unapinga maazimio ya kikao. Na alipinga hadharani. Alipinga sio mara moja, alipinga mara nyingi sana. Okay? Achana na hilo. Tumekuja kwenye kikao cha kamati kuu, tunajiandaa na uchaguzi wa ndani ya chama. Sekretariat imeleta bajeti ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndio mwenye chama na ndio mwenye shughuli yote. Kamati kuu anaambiwa bajeti ya kuandaa mkutano mkuu wa chama hii hapa, na inaonyeshwa kwamba hiki ni hiki, nauli za wajumbe ni hizi, mavazi ni haya, tuna shilingi hizi hapa, tuna deficit hii hapa, tunapataje hii? Na siku hiyo mwenyekiti wa kikao, siku tunafanya azimio hili nalo lisema hapa, alikuwa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, akaongoza kikao kupitisha hoja kila mjumbe wa kamati kuu achangie, na viongozi wakuu wa chama wakapewa specific figures. Mwenyekiti wa chama taifa wakati ule Freeman Mbowe akaambiwa atoe milioni 50. Makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu akaambiwa atoe milioni 30. Makamu mwenyekiti Zanzibar milioni 30. Katibu mkuu milioni 15. Manaibu katibu mkuu wakaambiwa milioni 5 5. Wajumbe wote wa kamati kuu milioni 3. Wajumbe wa sekretariat milioni 2 na laki 5. Ikapitishwa ni azimio la kamati kuu, kanda, kila kanda ikaambiwa katafuteni milioni 10, kila kanda katafuta milioni 10 ili kuwezesha mkutano mkuu, kwa sababu chama hakina fedha. Nyinyi wote mnakumbuka siku makamu mwenyekiti anatoka Ubelgiji akaja akasema hakuna kanuni inayonitaka mimi kuchangia mkutano mkuu. Hivi hiyo ilikuwa sio kupinga azimio la kikao? Hiyo sio kupinga msimamo wa chama hadharani, tena kwa mbele ya vyombo vya habari?